Kanda hii iliyonakiliwa kwa njia ya simu na mkazi wa jiji kuu la Gabon, Libreville, ikionyesha magari ya vita ya wanajeshi yakipiga doria katikati ya jiji hilo. Haya yalijiri muda mchache baada ya wanajeshi watatu kutoa tangazo
Président du Mouvement patriotique.
la kusema wamechukua uongozi wa taifa hilo. Kulingana na wanajeshi hao, swala la Rais Ali Bongo kusalia nje ya nchi kutoka mwezi Oktoba akipokea matibabu baada ya kupatwa na kiharusi ni sababu tosha kuwa hana uwezo wa kuongoza taifa hilo.
La concorde comme nous l'avons toujours fait.
Ujumbe wake wa mwaka mpya ukiwa ndio sababu kuu, kwani alionekana akizungumza na ugumu na mkono wake wa kulia haukuwa ukisonga.
Comme vous le savez, pour retrouver l'équilibre budgétaire.
Rais Bongo alipokea matibabu Saudi Arabia mwezi Oktoba kabla ya kuelekea Morocco ambapo anaendelea na matibabu. Ripoti hata hivyo zimesema kuwa wanajeshi waliotoa tangazo hilo ni wachache na wanaongozwa na Luteni Kelly Ondo Obiang ambaye ametangaza kuwa kiongozi wa wanajeshi waaminifu wa Gabon. Familia ya Bongo imekuwa ikiongoza taifa hilo kwa zaidi ya miaka 50. Rais Bongo alichukua hatamu baada ya kufariki kwa babake marehemu Omar Bongo mwaka 2009. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.